Nyama ni chakula kinachopendwa na wengi. Katika sherehe nyingi huwa sherehe haijakamilika bila mlo wa nyama. Hata hivyo, kuna hofu kuhusu nyama inayoliwa. Iwapo mnyama aliyechinjwa alipewa dawa za kumlinda kutokana na vijasumu, unapoila nyama ya mfugo huyo, basi mwili wako hujenga kinga dhidi ya viuavijasumu, na unapougua huenda dawa aina hii zisikusaidie.
The antibiotics that we use are the same antibiotics that are used in human medicine. And so if you're consuming the antibiotic at that level, either in milk or eggs or meat, it means you're desensitizing yourself and you're also part of creating a resistant organisms.
Wakati huu ambao mbolea za kemikali ni ghali, wanaofuga wanyama wa nyumbani wanatumia kinyesi kama mbolea mbadala, na mbolea hiyo ina madhara.
Now, unfortunately, that manure will have any disease contamination that has occurred. If the animal was unwell, say day 8, 9, 10, and it ended up with coccidiosis, that animal will have coccidiosis at the same time.
Kulingana na Daktari Victor Yamo, wanyama wanapaswa kufugwa katika mazingira yanayofaa badala ya kutumia dawa zinazodhuru afya ya binadamu.
The reason why we use antibiotics for prophylaxis is because I have a poor production system. Example, my house might not be well ventilated. It means at a certain age, the chickens will get a respiratory problem because they're not getting enough fresh air coming in. So do farmers do? They've learned that around this date, this happens, so they use antibiotics to mask that.
Kwa sasa shirika la dunia la kulinda wanyama linakusanya saini za Wakenya ili kupitisha mswada utakaowalinda wanaokula nyama kwa kuweka sera zinazopiga marufuku ufugaji wa wanyama katika mazingira yasiyofaa.
If they are not managed properly, the consumer will also end up with a situation where there are good policies, but the policies are not being applied. So what we are looking for is consumers who are ready to proactively engage.
David Kagina, K24, saa 1.